Hello, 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 hello. Welcome to this channel. This is Madete TV. My name is Elia Madete. Leo niko huku nanilia Morogoro ndani ndani huku wanaita Kitokelo. Umeona eh? Waluguru wao walima miogo nini? Maparachichi. Kama hujawahi kuona muhogo jamani, miogo ndo hii. Mihogo ndo hii. Ehe, hii parachichi ila hii ni miogo. Kwa kama hujawahi kuona miogo, Waluguru bwana, wanatuonyesha Waluguru. Huku nyanya, mara vitu mbalimbali nini, eh? Na hii ndo kupendezesha nchi yetu. Nchi inaonekana hii ni ya kijani kabisa yani. Umeona eh? Mix ya midizi, vitu vya kisasa hivi, eh? Ndizi mbalimbali, mambo mulua mulua yani. Mianzi, ukose nini? Ukose nini Tanzania hii, ukose nini? Ukose kitu gani Tanzania hii? Eh? Alafu usikie mtu kalala njaa kweli? Watu wanajitahidi nalima kila kitu, kila kitu kipo, kila kitu. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kila kitu, kila kitu kipo. Umeona eh? Kwa leo ndo nipo na survive survive huku nini wadau. Nikaona at least basi niwaoneshe baadhi ya vitu, majimbi. Niwaoneshe baadhi ya matunda mbalimbali ambayo yapo duniani hapa, afu ukute nyinyi hamjawahi kuyaona au kuoneshwa. Hamkuwahi kupata hii fursa ya kuona baadhi ya vitu mbalimbali. So leo nimewaonesha kwa bure kabisa, hamlipi hata mia. Hamlipi hata shilingi 100. Umeona eh? Kama unaona vitu vya Mbeya kabisa hivi. Mboga hizo Mbeya kabisa hii. Umeona eh? Vidizi kwa mbali, bonde nini mto. Umeona eh? Hamlipi hata mia ndugu zangu, hata mia hamlipi, hata mia. Mnaona bure kabisa mambo kama haya. Tanzania hii kuna vitu kama hivi, lakini hamjawahi kuoneshwa au hamkuwahi kushuhudia kwa macho yenu, kwa sababu wabongo wengi kwa kweli tuna tatizo sana, yani ni wavivu wa kutembea, kutalii talii nini, hatuwezi kabisa yani. Kwa mimi leo nimeamua niwaoneshe vitu live live, nikawaletea mkashuhudia bila visa yani. Waluguru hawa jamani, Morogoro mtatuua jamani. So this is Madete TV. Ni sehemu ya kutalii, ni sehemu ya kutalii mpaka nimefika huku. Nikaona kabla niende Mbeya basi niwapitishe wadau wangu wa nguvu. Mianzi hiyo ya Kiafrika kabisa, mparachichi nini. Mambo yetu haya. Simuona ndugu zangu. So umeona eh? Hii miogo. Umeona? Hii miogo. Hizi ndo vile vitu vyetu vya Njombe vile. Hizi kisasa kabisa hizi. Hii ndo mambo yetu ya Tukuyu yale. Midizi. Tukuyu kabisa, Tukuyu ndogo hii. Umeona eh? So this is na hapa naelekea bondeni huko eh. Huu ndo mto. Habari zenu? Wazima nyie? Hii njia inatoka haitoki?
Eh?
Hii njia
Inatoka.
hadi ng'ambo eh?
Eh.
Hapa ni sehemu gani?
Wapi?
Hapa sehemu gani? Huu ni mtaa gani? Huu mto gani?
Ni mfereji.
Mfereji gani?
Mfereji.
Unaitwaje?
Mfereji.
Ni mfereji. Oh jamani, basi poa, bye. Ndo navuka hapa kwenye mfereji niende pande za ng'ambo kidogo yani. Oh yes. Hili ndo bonde. Ndo naiacha ile ukanda na uacha sasa naelekea upande wa pili. Wadau. Au ni madogo janja nilikuwa nauliza njia nini wanielekeze, maana mwenyewe huku ni mgeni. Ili nijue tunavuka au hatuvuki. Sasa nikapotea bure aise. Oh, kwa njia hii eh?
Pandisha.
Sawa sawa, asanteni. Umeona eh? Bado yapo mambo yetu, ndizi hizi. Hii ni miti ya asili. Morogoro ni mkoa ambao ni mmoja kati ya mikoa ambayo bado haijapoteza asili yake. Kwa miti ya asili unaipata. Umeona eh? Mandhari ya Mbeya. Huu ndo ule mto aise. Bonde hilo. Unacheki bonde hilo? Ehe. Mambo yetu haya. Tanzania, Tanzania, this is Tanzania. Ni sehemu ya utalii wadau. Bila visa, bila kupaa. Umeona eh? Ndo naiacha sasa. Ile natembea mimi, natembea. Ndo naiacha ile kitu. Kwa mbali ndo naiacha yani. Umeona eh? Bustani ya Edeni.
Kukosea ise. Nishaisikia story story kwamba bustani ya Edeni ilikuwa Tanzania. Basi mimi nahisi ni hapa. Nahisi ni hapa. Adamu na Hawa nafikiri ndo walipotelea pale kwenye ile midizi ile. Ile nafikiri pale ndo walipotelea kina Adamu na Hawa. Umeona eh? Yote hiyo. Waluguru hawa. Mambo yetu haya. So guys, don't forget to subscribe, like na comment na kushare. Waoneshe wadau waweze kujua kwamba kumbe Bongo hapa pana vitu vingi sana za kutalii. Sio mpaka uende wapi. Eh? Sio mpaka uende Ulaya huko sijui wapi. Kama ni magorofa sawa nenda Ulaya, ila kama ni issue kama hizi, mambo ya asili asili, hauna haja ya kutoka mbio kwenda nchi nyingine. So you have to preserve your naturality. Yes? Ni baadhi ya maeneo. So hizi hapa hawa nafikiri ndo wanajiandaa kwa ajili ya kuweka mbegu kupanda bustani. Nafikiri ni mboga mboga hizi wanalima. Zingine ndo hizi hapa ndo zinaotota tayari. Mchicha huu ndo washaupanda tayari. Tumeona hivyo vitalu hizo michicha michicha hiyo. Yote michicha, yote michicha, yote michicha hii. Hizi ndo Chinese. Chinese from China. Hizi hapa hizi Chinese. Za asili kabisa, bila dawa bila nini. Upande huu ndo kuna mahindi nini. Unaona? Already yako tayari kwa kuchumwa na kupelekwa majumbani kwa ajili ya matumizi. Upande huu unaona kuna nyanya. Vitu vya nyanya hivi hapa. Nyanya hizo. Naturality kabisa, natural, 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 natural kabisa hivi vitu hivi. Nyanya ndo hizi wazee. Ziko hapa kwa ajili bado changa changa hizi na maua maua nini. Huku mchicha uliokomaa. Mchicha. Umeona eh? Ushindwe nini Tanzania hii jamani eh? Morogoro hii ushindwe nini? Kitu gani kikushinde wewe kweli? Eh? Kila kitu tunacho. Kila kitu tunacho. Sio kama Ulaya huko sijui mpaka, yani unajua Ulaya maisha yao yalivyo. Yaani huwezi kupata vitu vya asili kama hivi hapa eti utoe shambani muda huo afu ule. Haiwezekani. Yani kule unaweza ukachuma mboga leo ukaipeleka kwenye inaenda kupreserviwa yani. Pia kemikali za nguvu. Kwa hiyo shangaa mboga inachumwa leo alafu kuja kuliwa yani wiki lijalo au mwezi ujao huko, umeona? Ipo kwenye mafriji huko nini zimeshaharibika, zishapoteza uhalisia wake kabisa yani. Sio sawa na huku yani. Unachimba muhogo hapo na kula muda huo huo. Kwa Afrika ndo bara ambalo yani mpaka leo tunaishi kihalisia sana. Natural hatujaipoteza bado. Sio sawa na wenzetu wale. Umeona eh? Nafikiri hapa ndo nishaondoka tayari kule, so niko mazingira mengine. Hapa hii ni mbuga sasa. Hii ni eneo la mbuga. Yes, mbona mazingira haya. Aha. Shwari mkuu. Bomba kabisa. Barida. Ndio mazingira ya relini sasa. Ndio tunaikamata reli sasa. Hii ndio reli sasa. Kalia treni hapa mpaka Mbeya. Makambako Mbeya. Unaziona huko mbele huko. Inakuelekea kule. Aha, kalia hapa nini siku, nafikiri ni siku moja hivi au siku mbili unakuwa tayari ushaingia. Ushaingia tayari Mbeya town ama Mbeya City. City, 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 city. Sasa mitaa ya leo kupita pita sio sana. Bwana nikapita huku mitaa huku ng'ambo ng'ambo huku manake sije kagongwa bwana vibelenge huko. Kuna vibelenge siku hizi huko. Shangaa hata itoi mlio yani ushakula hiyo. So, umeona? Huu ndo uhalisia. Naturality. Hapo kule sijui kama mnaona kuna nyumba fulani zinaonekana kule ng'ambo. Zile ng'ambo zile. Nafikiri hamzioni. Kamera yangu kidogo sio nzuri. Ngoja niangalie. Ile kule ndo Msamvu ile. Ni Msamvu. Sasa kwa hapa haionekani. Niko mlimani mno.
Kwa hapa haionekani. Sorry guys. Sorry my subscribers. Sorry my followers. Hapa je? Ah, bado haionekani. Nitamani niwaoneshe sasa. Bado haionekani kwa kweli. So lakini ngoja nikifika kule nitaangalia mazingira kama yuko fresh nini. Nita take photos, take videos, nitatuma hapa ili muweze kushuhudia live live. Umeona vitu kama hivi. Miti kama hii hapa hii. Miti kama hii wazee. Miti kama hii iko Mbarali maskani. Kwa wadau wa Mbarali wanaielewa hii miti. Tunaita mipogoro hiyo hapo. Na huku nimeiona. Mti kama ule pale tunaita mitongotongo, inatoa maziwa. Mpogoro pia huu hapa huu. Ni miti ya asili kabisa hii. Kupiga mwiba huu, mpaka hospitali hapo ndo unapona. Bila hivyo unaweza ukadanja. Umeona hii miti ya dawa hiyo. So jamani, don't forget to subscribe, like and share. My name is Elia Madete. This is Madete TV. You are most welcome, welcome, welcome. You are most welcome, welcome. Thank you.